Freeman Aikael Mbowe amemtembelea Tundu Lissu gerezani. Unaambiwa wateta kwa saa moja gerezani. Mbowe amjulia hali Tundu Lissu. Hii ni taarifa ambayo imewekwa na Jambo TV, ambapo mwenyekiti mstaafu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Mheshimiwa Freeman Aikael Mbowe akiambatana na Salumu Mwalimu aliyekuwa naibu katibu mkuu wa chama hicho Zanzibar, pamoja na Daniel Naftali Ngogo, mwandani wa karibu wa kiongozi huyo mstaafu wa Chadema, amefika gereza la Keko jijini Dar es Salaam na kumjulia hali mwenyekiti wa Chadema Taifa Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu Jumatano hii Aprili 16, 2025 majira ya saa 6 mchana. Chanzo cha habari cha Jambo TV kilichowanasa viongozi hao wakiwa kwenye mazungumzo kimeeleza kuwa wawili hao wamefanya mazungumzo kwa muda wa takriban saa moja wakijadili na kuzungumza masuala mbalimbali. Lissu Aprili 10, 2025 alirudishwa mahabusu baada ya kusomewa shtaka la uhaini katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu jijini Dar es Salaam kufuatia kushindwa kujitetea kutokana na kosa hilo kumnyima dhamana na nafasi ya kujitetea, akituhumiwa pia kuchapisha taarifa za uongo kwenye mtandao wa kijamii wa X, akitarajia kupandishwa tena mahakamani Aprili 24 mwaka huu. Kwa hiyo ndo hivyo, Mbowe amevunja ukimya kutokana na chanzo cha Jambo TV ambacho kimeripoti kwamba wameteta muda wa saa moja wanazungumza. Ni nini ambacho alikuwa anazungumza? Wakijadili masuala mbalimbali kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea, lakini pia mambo tofauti tofauti, unafahamu. Hii ni mikoba ambayo Lissu ame risi kutokea kwa Mbowe. Kwa hiyo kwa anazungumza huko gerezani. Huyu anasema, afisa Kipenyo Mbowe, wewe si mtu mwema, huenda umetumwa na swaiba wako kumblackmail Lissu. I will never trust this man. Ni mtu hatari sana kwenye demokrasia ya kweli. Huyu amezungumza hivyo. Huyu anasema hapo wanangoja Maria atoe neno, ngoja, ngoja uone kesho watakavyomshambulia Mbowe baada ya KC wa chama Maria kutoa neno. Sasa hivi timu Lissu wanasikilizia kwanza Maria atasema nini juu ya Freeman Aikael Mbowe kumtembelea Lissu, ndo watajua wasifie au kuzomea. Hapo ukimya wao ni sababu bado Maria hajanena. Okay, huyu anasema yani, sijui ameandika nini hapa, kamaliza mwisho ni hatari. Huyu anasema wale wenye kelele watanyamaza sana. Huyu anasema au alikamatwa ili mwamba apate chance ya kwenda kumuona jamaa mshawishi akubali maridhiano. Okay, huyu anasema anashauri Mbowe aanzishe chama chake kwa sababu Chadema ishajifia. Okay, huyu anasema vijana wa Will Fix It watamzulia jambo hata kwenye hili. Huyu anasema leo hii watu washakuwa hawamwamini tena Lissu. Da, maisha yanatisha sana. Huyu anasema kama wamekaa zaidi ya lisaa moja wanaongea, nadhani watakuwa wamepata na maji kidogo kwa pamoja. Naomba tu isiwe kama ninavyowaza, asante. Huyu anasema amekwenda kimya kimya yani. Huyu anasema aibu hii. Huyu anasema tone tone plus join the chain, ziko tu ni mwizi na utapeli. Hizo hela zote ukiuliza mapato na matumizi unaloa matusi. Wanashinda ofisi za Ufipa, wanatengeneza mabango ya kuwatapeli watu badala wafanye kazi halali za kuingizia kipato. Tafadhali uongozi wa Chadema rudisheni watu hela zao. Yeye ameandika hivyo. Huyu anasema kwa nini yeye kwenda kumtembelea mwenyekiti wake ndio ameshakuwa msafi? Dogo ache upambe ulioje. Sijaelewa. Mwenyekiti wetu yuko magereza, naona unaposti ujinga ujinga wako. Sijajua ni nani amemjibu hapa. Wanasema wewe umeenda, wanasema inapendeza, wanasema Chadema ni wamoja, asante mzee Freeman Mbowe, Mungu akujalie. Wanasema excellent mwamba, wanasema nimefarijika sana. Okay, huyu hapa anasema kuna maadui wachache wanajitahidi kucomment negativity kuwagombanisha. Huyu anasema mimi sina imani na Mbowe katika kumtembelea Lissu hata kidogo, Mungu amsimamie Lissu. Wanasema dalali kafika, wanasema siku zote alikuwa wapi? Never trust such personalities. Kwa hiyo ndio hivyo, comment ni nyingi kweli kweli, kila mmoja anazungumza kwa upande wake, lakini ndio hivyo kwamba Freeman Aikael Mbowe amekwenda kumtembelea Lissu siku ya jana na wamezungumza mengi, lisali moja anateta. Mtazamo wako ni upi? Hii ni VOT Media, hakikisha umesubscribe ili kupata taarifa nyingi zaidi.